Dunia ya sasa. Kwa hiyo Marekani atanufaika kwanza, atachukua kile ambacho anakitaka ambacho ni mafuta. Pili, ataleta utamaduni ambao yeye anautaka, ambao utamaduni huo ni yeye pamoja na Muisraeli, lakini hawa Waisraeli ni hao hao wa Marekani, kwa sababu Marekani kama nilivyosema vipindi vilivyopita, Marekani kama Marekani sio taifa la kwamba utasema labda Marekani ni Waarabu, Marekani ni Wazungu, Marekani ni nini. Marekani ni nchi ya wageni. Kwa hiyo
Mambo vipi mwana familia wa channel yetu hii hapa? Kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii hapa kuna maandishi mekundu hapo ama meusi yameandikwa subscribe, unaweza kubonyeza hapo, kisha kubonyeza alama ya kengele ili kila unapopandisha taarifa mpya, update mpya, uweze kuletewa taarifa, na of course uwe wa kwanza kutazama ni update gani mpya, ni kitu gani kipi ambacho unatakiwa kujifunza, kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo kila siku tunatakiwa tujifunze na kila siku ambavyo tunatakiwa tujue vitu vingi, tujue vitu vipya, tusiishi ndani ya boksi, tuishi nje ya boksi, tuweze kujua vitu vingi zaidi. Tupo na Blaza mchambuzi ambaye atatupitisha kwenye mawili matatu juu ya sakata zima ambalo linaendelea kule nchini Iran, Israel pamoja na Marekani, tuweze kufahamu vitu vingi, ni vitu gani hivyo ambavyo tunatakiwa tuvijue. Atatuambia hapa. Kaa nami, na kama basi unataka kuniachia comment au una swali, sehemu ya comment section hapo ni sehemu yako ya kuniachia swali lako. Siku nyingine ambapo nitakutana naye basi nita represent mbele yake, na of course tutajua tuweze kujifunza tena juu ya swali lako hilo ambalo umeniuliza. Mimi nilikuwa natamani kujua kwamba hii vita ambayo inaendelea kwa sasa hivi katika hizo nchi Irani, Israeli pamoja na Marekani, kwanza ina faida gani kwa Marekani kwenye vita kama hii hapa?
Aha. Marekani, asante sana mtangazaji. Marekani anafaidika kwa namna moja au mbili, kwamba bado hajaanza kunufaika, lakini alishaanza kunufaika, ila kuna vitu ambavyo vinamkwamisha, kwa sababu hili taifa la Iran ni miongoni mwa mataifa ya OPEC.
Mm,
Mataifa ya OPEC ni mataifa ambayo yanazalisha mafuta duniani, na nishati ya mafuta duniani ndiyo nishati ambayo imekuwa ikitumika kwa asilimia takribani 65.
mm,
Utakubaliana na mimi kwamba kwa sasa tulipo dunia mpaka sasa ilipofika bado nishati ya mafuta inatakiwa. Sasa Irani ni miongoni mwa taifa ambalo lipo linazalisha mafuta. Sasa ananufaikaje Marekani? Kwa sababu Irani tayari ni nchi ya Islamic State ambayo ina misimamo mikali, inapinga vitu vingi ambavyo vimekuwa vikianzishwa na dunia ya sasa.
mm, mm,
Kwa hiyo Marekani atanufaika kwanza, atachukua kile ambacho anakitaka ambacho ni mafuta. Pili, ataleta utamaduni ambao yeye anautaka, ambao utamaduni huo ni yeye pamoja na Muisraeli, lakini hawa Waisraeli ni hao hao wa Marekani, kwa sababu Marekani kama nilivyosema vipindi vilivyopita, Marekani kama Marekani sio taifa la kwamba utasema labda Marekani ni Waarabu, Marekani ni Wazungu, Marekani ni nini. Marekani ni nchi ya wageni.
mm,
Kwa hiyo kinachoendelea pale ni vita tu kati ya Marekani na Muisraeli na Muirani. Kwa hiyo Marekani pale ni kivuli, ni jina tu, kwa sababu hata wale Waisraeli wanaopiga ni Marekani wale, kwa sababu Marekani ni taifa ambalo hata mimi na wewe tunaweza tukaenda tukaishi tukawa Marekani na tukathaminiwa kama wale, yaani ni taifa la wageni lililopokea wageni wengi. Kwa hiyo wale wageni ambao wanakuwa na nguvu ndio wageni ambao wanakuwa wanaongoza Marekani mpaka sasa ninapoongea mimi na wewe mtangazaji, Marekani watu wenye nguvu pale Marekani ni Wayahudi ambao Wayahudi hawa asili yao wengi wao wapo wapi? Wapo Israeli kwa kiasi kikubwa, lakini wengi pia wapo Marekani na kule ndiko walikoshika uchumi. Kwa hiyo tunavyosema kwamba labda ni vita ya watu watatu kwamba Muisraeli na Marekani wanamchangia Mwirani, sio kweli. Kwa upande wangu mimi, kwa mantiki mimi nitasema kwamba tu ni vita kati ya Mwisraeli na Mwirani, kwa sababu hata wale walioko Marekani ni Waisraeli ambao wanakuja huku, kwa sababu lile taifa la Marekani sio taifa la kwamba Marekani ni watu gani.
mm,
Marekani ni taifa la watu wakuja, yani taifa la watu wakuja, kwa sababu kule waliopo ni American Indians. Kwa sababu nikiongea kwa lugha nyingine itakuwa kama na wakejeli, kama ubaguzi wa rangi, ni American Indians ambao wapo kule Marekani ndio wenyeji, lakini hawa sasa hivi hawasikiki, ila utasikia wakina Elon Musk, wakina nani, hawa wote ni Waarabu ni nini?
mm,
Sorry, hawa wote ni Wayahudi. Wayahudi ndio walioishikilia Marekani kwa sasa. Kwa hiyo Marekani ananufaikaje? Marekani ananufaika kwa kuleta utamaduni wake ambao anautaka ukae pale, kwa sababu ile ni Islamic State ambayo ina misimamo na misingi yake. Kwa hiyo anaona pale inakuwa ni ngumu. Baada ya hapo atachukua kile ambacho anakitaka. Nadhani nimejibu swali lako la kwamba Marekani atanufaika vipi kwenye hiki ambacho kinaendelea.
Je, tukigeuza swala upande hilo swali hilo kwa upande wa Irani, je, hii vita kwa sababu umesema Israeli na Marekani, Israeli wapo wengi sana pale Marekani na ndo kama wanaiongoza maana yake. Je, hii vita ina faida gani kwa upande wa Irani kabla ya sala, ina faida gani?
Aha, faida yani vita kama sasa hivi kwamba Irani ananufaika vipi na hii vita? Muirani hanufaiki na chochote na hii vita. Zaidi zaidi atanufaika atakavyopata ushindi, lakini mpaka sasa hivi ni hasara tu kwake, kwa sababu anachokifanya sasa hivi mtangazaji, hata ukitoka hapa labda ukagugu hapo uangalie sarafu au pesa ya Irani imeshuka sasa hivi ipo namba 2 kutoka mwisho, kwamba ili upate dola moja uwe na pesa ya Irani 40,000 ndio unapata dola hiyo moja. Ili Muirani ili apate shilingi yako wewe, shilingi moja wewe, inabidi awe na hiyo pesa yake kama 80 ngapi, ambacho kitu hakijawahi kutokea. Yaani ni kama elfu, awe na elfu karibu 4,000, 4,000 au elfu kati kwenye 4,000 hivi ndo anainunua shilingi yako moja. Kwa hiyo maana yake wewe, maana yake ni nini? Maana yake wewe ukiwa na shilingi 10,000, 10,000 maana yake ni kama milioni 4 ya Muirani. Sijui inaeleweka hapo kwamba 10,000 wewe ni kama milioni 4 ya Irani. Maana yangu ni nini? Uchumi umeporomoka sana. Thamani ya pesa imeshushwa kwa sababu kwa nini sasa hapo ndio tutarudi sasa, kwa nini pesa yao imeshuka sana? Thamani ya pesa yao imeshuka. Imeshuka kwa sababu uchumi linaongoza, ambacho kina control uchumi ni dola. Kwa hiyo kwa sababu dola ya Marekani ndio unaopigana nao, wameamua wakuporomoshie tu uchumi, yani tu ili mradi tu wakudhoofishe kivyovyote, kwa sababu yeye ili aagize bidhaa kutoka nje atatakiwa atoe dola, kwa sababu wewe leo hii mtu kutoka Irani anataka labda kitu chochote, labda tuseme let's say kuna raw material, kwa sababu huku kwetu mara nyingi ni raw material ambaye anataka kuja kuchukua Tanzania, itabidi atumie dola. Hawezi kutumia nini hela yake ya kule, kwa sababu exchange rate yake imeshuka. Sasa atapotumia dola ili apate dola moja inabidi awe na 40,000 ya kule kwa dola hiyo moja. Kwa hiyo pale sasa atajikuta kwamba kwa sababu we kitu utamuuzia kwa bei ile ile ambayo ipo, kwamba labda tuseme labda anataka kuja kuchukua pamba kwenu, labda hapa kwetu huku tunazalisha pamba, anakuja labda kuchukua pamba, labda pamba kilo moja wewe unauza shingapi? Labda tuseme kilo moja, labda sijajua bei exact, nazungumzia mfano, na hii pamba nachukulia mfano ambavyo bidhaa ambazo labda Mwirani anaweza kahitaji kwetu. Labda tuseme pamba ile ya kwetu huku Tanzania tunauza shingapi? 5,000 kilo moja. Kwa hiyo ili awe na 5,000, kwa sababu akikuletea hela yake yeye wa Irani ukiipokea itakuwa ni rahisi, lakini wewe utamkataa kwa sababu hela huna pa kupeleka, huna soko la kuipeleka hela, utamwambia nataka dola. Sasa ili aipate dola moja yeye inabidi awe na 40,000 kwamba utamuuzia intensive of dollar. Kwa hiyo ili nani awe na 40,000 ya kwake kule ndio apate dola moja, kitu ambacho kitakuwa kinamuumiza. Sasa hela anakuta ipo chini, sasa baadaye inabaki kwamba soko lake yani limekuwa, wanasema imekuwa skunk, kwamba limefungwa soko lake, kwamba yeye soko lake anakuwa ni soko la internal, la local market, sio international market. Kwa hiyo ndo wanamuharibu kwa design hiyo. Kwa hiyo sasa swali mwanzo uliniuliza kwamba Irani ananufaika vipi. Sasa Irani hanufaiki, zaidi zaidi anapoteza, lakini akishinda anapambania kutokana na kile anachokiamini, anapambania kutokana na kacha yao, anapambania kutokana na uchumi wake. Akishinda ndipo atapo tutasema amenufaika na nini, lakini mpaka sasa hivi anapoteza tu.
Hivi ni kweli Irani yana mabomu ya nyuklia jinsi ambavyo Marekani anasema? Kwa sababu Tuliona walikuwa wamekaa kikao cha amani, kabla hakijaisha tukaona Israel ameanza kumshambulia. Hivi ni kweli Irani ana hayo mabomu ya nyuklia?
Aha, kuhusu
Na kama anayo, je, athari yake ni ipi kwa Marekani? Kwa sababu inaonekana anampinga kama anayo, kama hana, swali langu itaishia hapo. Kama anayo, Marekani anampinga kwa sababu gani kuwa nayo ya mabomu?
Aha. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho mtangazaji, watu wanapenda kukichanganya, nitapenda kukiweka sawa. Kuna vitu viwili, kuna tofauti kubwa sana kati ya silaha za nyuklia ambazo ni mabomu na teknolojia ya nyuklia.
Mm.
Irani hana mabomu ya nyuklia, hana bomu hata moja la nyuklia.
Mm.
Anachokimiliki Irani ni teknolojia ya nyuklia, ambapo Irani alisema kwamba ile teknolojia yake anataka kuitumia kama teknolojia, kwa sababu nyuklia, ukiacha upande mbaya, ina upande wa pili ambao upande wa pili inatumika vizuri. Ikitumika vizuri ni nishati, ile ni nishati ambayo inasaidia katika umeme, kwa sababu kama sisi ukiangalia huku nchi zetu nyingi za Afrika tunatumia hydroelectric power, tunatumia kwamba hydro ni maji, kwamba tunatumia nguvu ya maji.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yeye Irani ameenda mbali kwa sababu nyuklia nayo, akaona hii nyuklia yangu nizalishe umeme, kwa sababu unaambiwa kwamba ile teknolojia ya nyuklia inaweza ikafua umeme dunia nzima, mkaupata dunia nzima kuna umeme. Sasa kitu ambacho kinawafanya wa Marekani, yeye alisema kwamba anataka ana Mwirani aliruhusu hata wa Marekani waje wakague kwamba yeye anachokisema ni kweli.
Mm.
Je, amejificha kwamba kusema anataka hiyo teknolojia ya nyuklia au kwamba anataka aingize silaha za nyuklia, kwamba mjeni basi mnikague, mjihakikishie mimi sina mitambo ya nyuklia, yani sina mabomu ya nyuklia, ila nina teknolojia ya nyuklia, nishati ya nataka nizalishe nishati ya nyuklia.
Mm.
Marekani kakataa kwamba isije ikakupendezesha, yani ukanogewa, mnasema ukanogewa ukaanza kutengeneza mabomu. Kwa hiyo ndio sababu ikaanzia hapo. Lakini kwamba swali lako kwamba ana silaha za nyuklia, hana silaha za nyuklia, ila alitaka kuanzisha nini, nishati ya nyuklia.
Mm. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, na of course tunaendelea kujifunza, tunaendelea kufahamu vitu kadhaa ambavyo tulikuwa hatuvijui, tunaendelea kujifunza. Na kama ni mara yako ya kwanza, nikukumbushe chini ya video hii hapa kuna maandishi mekundu hapo ama meusi yameandikwa subscribe, utabonyeza hapo, kisha utabonyeza alama kengele ili uendelee kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Bwana mchuneni mchambuzi, mambo ni mazito kweli kweli, na si nisemaje hivi. Kwa mfano ikitokea Irani akapewa backup, kwa mfano akapewa backup na Mkorea, na tunaamini kwamba Mkorea ana mabomu ya nyuklia, Mkorea anaweza kupata faida yote kwenye hiyo vita?
Faida, kwa sababu faida atakayoipata ni kutetea kile ambacho wanaona Marekani anakosea au anataka au kwa sababu haya yote yanatokana ni kwamba Marekani anataka kuleta vitu vyake.
Mm.
Sasa faida ambayo atakapata Mkorea kama akijiingiza kwenye hilo baada ya kuwa wakishinda, faida ni kwamba atatetea yale ambayo misimamo ambayo wanaiona kwamba inapingana na wao. Kwa hiyo wataleta faida watakayoipata ni kwamba wataitawala dunia kutoka, kwa sababu ambacho mtangazaji, ambacho kikionekane labda na mtazamaji wako, ambacho kionekane ni kwamba ifahamike kwamba Marekani sio super power toka enzi na enzi.
Mm. Mm.
Ameanza kuwa kwa sababu katika kihistoria Marekani ilitawaliwa na Uingereza. Imepata uhuru mwaka 1776, kwamba ilitawaliwa kipindi hicho. Sasa baada ya kuwa imetawaliwa, baada ya kupata uhuru, sio tu ilianza tu kuwa ndo super power kwamba imerise tu from nowhere, no, kwamba Kilichotokea ni kwamba kwa sababu super power wa kipindi hata cha ukoloni alikuwa ni Mwingereza, na ndio maana ukiangalia Marekani hana koloni lolote, hajawahi kutawala Afrika, lakini yeye amekuja na ukoloni, amekuja na system mpya ya ukoloni mamboleo, ambapo hata Mwingereza yupo ndani ka colonize. Sasa swali lako kwamba labda Mkorea akijiingiza atanufaika, ndio atanufaika, kwa sababu at the end of the day hawa ambao watakuja kushinda kwa kipindi hicho, ndipo pengine tutapata super power mwingine ambaye naye atakuja na misingi ambayo itakuwa inapingwa na wengine, ambacho kitu ni kigumu kuja kumpata super power mwingine, lakini inaweza ikaja kutokea kwamba faida inakuja kwamba haya mataifa mengine pia yanahangaika ya mng'oe Marekani na usuperpower wake, kwa sababu amekuwa akileta vitu ambavyo vinakuwa vinapingana. Kuna kitu ambacho labda wengi ambacho hawakijui labda kuhusu hili la Irani na Israeli na Marekani. Wanaona kwamba kwa sababu Israeli inafahamika kwamba Israeli ndio makao makuu sana sana ya haya mambo ya ndoa za jinsia moja. Lakini sasa kwenye hili swala la ndoa za jinsia moja, Marekani wanaona kama ni anasapoti. Lakini Marekani ana sura hizo mbili. Marekani ana sura ya kusapoti, ana sura ya kupinga. Nataka nikuambie katika mtazamo mmoja. Ukimuuliza rais wa Marekani ni nani, utaambiwa kwamba rais wa Marekani ni watatu kwa mamlaka duniani. Wa kwanza ni Mungu, wa pili ni Shetani, wa tatu ni rais wa Marekani. Yaani kama saizi hivi Trump ndio mtu wa tatu kwa duniani kwa wenye maamuzi, kwamba Trump anaweza akaamua. Ndio maana wanaenda sehemu yote Venezuela hapo wanachukua rais kama wanachukua kuku, kwamba yeye ni mtu wa tatu kutoka yani. Sasa sisemei kwa uhalisia, nasemea kwa the way watu wanavyoichukulia Marekani kwamba Marekani ni ya tatu. Yaani rais wa Marekani ni mtu wa tatu katika mamlaka hapa duniani, kwamba wa kwanza ni Mungu, wa pili Shetani, wa tatu ni yeye. Sasa nataka nikuambie kivipi nimeongelea swala la ndoa za jinsia moja. Alafu nikakwambia Marekani inapinga pia ina support. Kivipi? Marekani kuna vyama vikuu viwili. Vyama hivyo vikuu ndivyo ambavyo vimekuwa vikipishana kuchukua madaraka, ambavyo ni Democratic na Republic. Katika hivi vyama viwili ukiangalia, Obama anatokea chama cha Democratic. Alafu Trump anatokea Republic. Sasa hivi vyama viwili kila watu wanapewa yani kila chama kinakuwa na misingi yake, na ukiangalia kipindi cha Obama alikuwa anasapoti sana mambo ya jinsia moja, jinsia mbili, yani jinsia moja kuoana.
Obama
Akatengeneza hospitali, akawaweka majeshini, kukawa yani unatibiwa bure Afrika, ikiwa yani ndo kama Afrika ndo akasambaza sana haya mambo. Lakini mara papo akaingia Trump. Trump alivyoingia tu akaanza kupinga haya mambo. Wanajeshi wale wakafutwa kazi, akafuta zile hospitali, bima za afya, kwamba ukiwa katika mambo ya jinsia moja bima ya afya ilikuwa bure, yeye akafuta yale mambo yale yote, kwamba akasema hivi, yeye alisema kauli yake, alisema nairudisha Marekani mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo ndo maana Marekani ni wanafiki ambao hawaelewi wenye wanataka nini. Katika noti ya Marekani kuna pyramid ambalo lina jicho, ambayo hiyo jicho inafahamika kwamba ni nembo ya Freemason. Freemason always ukishaitaja tu Freemason mtu yote anajua hiyo ni ushetani. Automatic ni ushetani. Lakini katika maandishi ya noti ya Marekani imeandikwa "In God we trust." Katika Mungu tunaamini. Kwa hiyo kuna Mungu, kuna shetani. Ndio maana nataka niseme hivi, wao Marekani walivyoigawa katika sehemu hizo, wameigawa kama Democratic wapo kwa ajili ya Mungu, Republic wanamwakilisha shetani. Na ndio maana nikasema kwamba rais wa Marekani yupo baada ya, yani ni mtu wa tatu, kwamba anaanza Mungu, anafuata shetani, anafuata rais wa Marekani. Sasa anavyokuwa labda yupo kwa Mungu, anasema yani kwa mitazamo yao Democratic inavyokuwa inaongoza ni mambo ya kimungu, Republic inavyoongoza ni mambo ya shetani. Na ndio maana kuna Trump baada ya kuingia madarakani kuna sanamu la Baphomet. Nikizungumza Baphomet, labda mtazamaji anaweza kawa hajaelewa. Kuna yule mungu mbuzi kama mbuzi, yani yule ni mbuzi shetani kama mbuzi ambaye hilo sanamu lilikuwa Los Angeles. Trump alivyoingia tu lilivunjwa.
Kwamba wanaabudu shetani, akaamua kulivunja. Na kuna stori zipo nyingi, labda mtazamaji, mtangazaji, siku ukipata muda tutakuja kueleza kwamba hata Los Angeles ni yani ni malikia malaika aliyepotea, imekuwaje Los Angeles, kwamba imekuwaje hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaihusu Marekani, labda tujikite zaidi katika hii Irani ambayo inapigwa kwa sasa hivi.
Umenikumbusha, tumeona wiki hii iliyopita hii picha zimesambaa sana zikionyesha kwamba Trump ameita wachungaji Ikulu na wakiwa wanamuombea. Na wakati huo sasa kwenye mazungumzo yako umesema kwamba Marekani kwa kiasi kikubwa wapo Wayahudi na Wayahudi hawasapoti Ukristo. Hii ina maana gani kwa Trump au kwa dunia, ile picha au zile video ambazo zilikuwa zinasambaa?
Aha, za kwamba anaombewa.
Anaombewa, Ilikuwa na maana gani? Kwa sababu umesema kwa kiasi kubwa pale Marekani ambao wameshikilia ni Wayahudi.
Wayahudi.
Au akina Elon Musk sijui nani ni Wayahudi, maana yake hawasapoti Ukristo.
Hawasapoti Ukristo, hawasapoti Uislamu.
Na Trump tumeona kwamba anaombewa, kwa hiyo haogopi kupoteza washirika wake.
Yaani hapo kinachoendelea ni kwa sababu hapo unaweza ukawa unatumika kama, niongee kwa lugha mbaya lakini ndiyo hivyo, unaweza ukawa unatumika kama toilet paper. Mwisho wa siku unapotezwa kwamba watakutumia, lakini mwisho wa siku kwa sababu haupo katika maslahi yao. Ukiangalia huyu Elon Musk. Elon Musk mpaka sasa haijulikani dini yake, hana dini kwanza. Hajulikani ni dini gani, Mkristo, Muislamu, dhehebu gani, haeleweki. Alafu kingine ana mtoto, huyo mtoto anaitwa X. Wapi? Yani X maana yake kitu kisichoeleweka. Wapi au yani kwamba ni wapi, ni dini gani, dhehebu gani ambayo ina majina yanaitwa X. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba Trump alivyo, kwamba yeye anaweza kaamini anayafanya yale kwa misingi labda ya Mungu na nini anachokiamini yeye, lakini mwisho wa siku wale ambao wanamtumikisha ni hawaamini kile ambacho anakiamini. Kwa hiyo mwisho wa siku wakifanikisha ndo vile ambavyo yeye naye watamtupa kama walivyowatupa wengine, lakini sidhani kama kizazi chake yeye kwamba yeye atakuwa madarakani wakati hawa Israeli watakuwa wamefanikisha lengo lao, hata hivi vizazi vya saizi vitakuwa bado. Kwa hiyo anasaidia Trump anachokifanya, kama yeye anaamini katika Mungu, anasaidia watu wa Mungu wa miaka hiyo watakuja kupata shida, kwamba anasababisha kama ni Ukristo anasababisha Ukristo wa miaka hiyo uje uteseke, kama ni Uislamu anasababisha Uislamu wa miaka hiyo uje uteseke.
Najiuliza, tumeona sasa hivi nchi pekee ambayo kama inapambania au bado ina misimamo ya kidini haswa kwa dini ya Kiislamu imebaki ni Irani. Najiuliza, je, kwa mfano ikitokea Irani ameshindwa vita na of course amepigwa, je, Uislamu utakuwa bado na nguvu kama ilivyokuwa kwa sasa hivi?
Tuweke wazi tu, Uislamu utabaki kuwa Uislamu, lakini ile misingi na nguvu zile ambazo zilikuwa za kupambana zitakuwa sio, kwa sababu haya hayafichiki yanayoendelea huko, kwamba mimi sio Muislamu, lakini ambacho tunakiona sio kitu kizuri, ni kibaya, kwa sababu wale pekee walikuwa wanapambania haya mambo ya sijui mambo ya upinde, ya mambo ya, nikisema upinde namaanisha mambo ya jinsia moja, ya walikuwa wanapambana yasienee duniani. Sasa watavokuwa hawapo, maana yake yataenea, lakini hawaui Uislamu. Wale hawapo kwa ajili ya kuua Uislamu, ila wanaua misimamo inayozuia vitu vyao visinani. Kwa sababu ukiangalia nchi za Kiarabu, nchi za OPEC zenye mafuta, sio Irani peke yake ndo nchi ya Kiislamu. Zile zote za Kiarabu ni nchi za Kiislamu, lakini wanaziacha. Wanaziacha kwa nini? Hazina misingi migumu, hazina misimamo migumu kama alionayo Irani. Irani ndo pekee mwenye minani. Kwa hiyo swali lako ni kwamba wakipigwa Uislamu utakufa. Uislamu hauwezi kufa, lakini ni pia tu kwamba shetani atazidi kupata nguvu, ila ule Uislamu kweli, Muislamu kweli ambaye sio Muislamu jina, utakuwa umekufa.
Wengi wanasema kwamba hii vita ambayo inaendelea ni vita ya jihad, na tunafahamu kwamba vita ya jihad ni vita ya kidini. Je, ni kweli kwamba hii vita ni jihad au haijakaa kwenye misingi ya vita ya jihad?
Hapana, hii sio jihadi. Mimi sipo katika Uislamu, lakini ninavyojua jihadi ni kupambania imani.
Lakini kinachopambaniwa Irani sio imani. Kinachopambaniwa Irani ni utawala, kwa sababu wale hata Wamarekani hawajaja, Waisraeli hawajaja kusema wazi kwamba wanatoa kwa ajili ya dini, wamekaa kwenye mambo mengine. Kwa hiyo inaweza ikawa jihadi ya mioyoni mwao, lakini sio jihadi ile ile kweli kwamba wale wametaka. Wale sasa hivi walichosema wanapambana juu ya utawala, ingawa tunajua kwamba utamaduni na utawala wa Mwirani ndio unamfanya akawa pale. Kwa hiyo hii haiwezi kuwa jihadi. Sidhani kama Waislamu mnaweza mkakomenti mkanirekebisha mkasema kama ni jihadi kweli, lakini mimi sielewi kuhusu jihadi, lakini ninachojua jihadi ni kupambania imani. Sidhani kama ile ni kupambania imani, hapana. Kule wanapambania taifa, kitu ambacho kipo, kwa sababu ukiangalia pia kuna mataifa ya Kiislamu mengine ambayo bado yapo, wameacha kwa kivuli cha kwamba hawa wana misimamo mkali. Kwa hiyo wanataka wawe sawa, wao watakwambia wanakuacha na imani yako ufanye kile unachojisikia, lakini kuna vitu ambavyo utalazimika wewe uwafate wao, hata kama utake usitake utawafata. Imani yako hawajakuingilia, lakini kuna vitu ambavyo watakuletea ambavyo vilikuwa vinakukwaza kiimani, lakini utakubali tu, ila wanasema imani yako hatujakuingilia, ila tunataka ufanye kitu fulani. Kwa hiyo ndo kitu ambacho wanapambana Iran.
Mimi natamani kujua kwa maoni yako, lakini unavyoona jinsi mambo yanavyoenda, je, ila Irani anaweza akasalimu amri, yani akaamua kuweka silaha chini na kujishusha, bwana, tukae kikao cha mazungumzo, mimi nimekubali kusaini kwamba nitafuata hizo taratibu zote. Tumeona kwamba kuna vitu ambavyo Irani atakiwa avifuate na yeye of course ananavyo against, si ndio? Kwamba kama havitaki hivi na yeye ana vitu vyake ambavyo anavitaka. Je, kwa muonekano wa situation ambavyo inavyoenda, je, Iran anaweza akashusha silaha chini?
Iran kushusha silaha chini kwa sasa ni ngumu. Ni ngumu kwa maana ipi? Kwa sababu uongozi bado hujafa. Kumuua yule kiongozi mkubwa sio ndio kuua serikali yote. Serikali bado ipo, ina misimamo na bado inajipambania. Swali lako limejikita kwamba je, Irani ataweka silaha chini na kusema basi nimekubali yaishe? Kwa uongozi uliopo sidhani kama ni leo au kesho, kwa sababu wao wanasema wanapambana kwa moyo wote. Wao wamezaliwa kwa ajili ya kupigana, wataipigania kile wanachokiamini. Sasa kuhusu kuweka silaha chini hawawezi. Lakini nini kitachotokea? Kitachotokea ni nini? Trump juzi kati hapa ametangaza kwamba mtu yoyote ambaye yupo tayari kutoa ule utawala, serikali anaichukia, kama kuna vikundi, maanake anatengeneza ugaidi sasa. Kama kuna vikundi vizaminiwe kwa silaha na material zote zinazotakiwa. Sasa hii ina maana gani? Hii inatupa picha kwa sababu katika serikali yoyote, hata ukiangalia serikali zetu nini, hauwezi kukubalika na watu 100%. Kuna watu watakuchukia. Sasa ukipandikizwa ugaidi dhidi ya watu ambao wanamchukia, wanaichukia ile serikali, kitachofanyika ni nini? Irani badala ya kupambana na Israeli ataanza kupambana Irani dhidi ya Irani. Sijui unanielewa hapo, kwamba ataanza Irani dhidi ya Irani, kwamba vikundi vitajitokeza, vitadhaminiwa na Marekani, vitapewa silaha, vitaingia mitaani, vitaua viongozi, vitafanya nini? Kwa mwisho wa siku vitamaliza ule uongozi. Baada ya kumaliza uongozi, wataleta uongozi wanaotaka wao. Sasa Marekani watasimika uongozi wanaotaka wao, unaofuata kila matakwa yao yanachosema. Baada ya hapo inakuwa imeisha kwa staili. Lakini kwa serikali iliyopo sasa hivi sidhani kama itaweka silaha chini, ila itaangushwa na vikosi vitakavyoibuliwa. Ila kwa sasa haiwezi, Irani haiwezi kuweka silaha chini.
Bwana, mambo ni mazito kwelikweli, na tunaendelea kujifunza, tunaendelea kufahamu vitu vingi zaidi. Kuna vitu ambavyo najua ulikuwa uvijui au ulikuwa unavijua lakini umeviendelea kuvijua zaidi, na ndio nia yangu, na ndio maana nakusogezea matukio kama haya, na nikuombe kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu imeandikwa subscribe hapo, unaweza kubonyeza hapo, kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata update kibao ambazo nakusogezea hapa hapa kila siku. Tumeona kiongozi wa dini, kiongozi wa juu kabisa, kwa sababu nchi ya Iran umesema kiongozi wa dini ndio mwenye maamuzi ya mwisho katika nchi hiyo, si ndio?
Ndio.
Na tumeona kwamba Khamenei ameuawa katika shambulio ambalo lilipangwa na Marekani, si ndio hivyo?
Ndio.
Je, na tumeona kwamba wameingia kwenye Uchaguzi wa kiongozi mpya, si ndio hivyo?
Ndio.
Na swali langu nataka nikuulize hapa, ni nini ambacho kitakuwa kipaumbele cha kiongozi huyu mpya unavyoona wewe, kitakuwa ni kipaumbele cha kiongozi huyu mpya ambaye na hisa anatangazwa leo, kwamba nini kitakuwa kipaumbele chake kwa huyu kiongozi mpya ambaye ataingia katika, ambaye atakaimu kiti cha aliyekuwa mwenye maamuzi makuu pale nchini Iran. Nini kitakuwa kipaumbele chake? Nataka nijue hicho.
Sasa kwenye kipaumbele cha kiongozi mpya wa Iran ambaye atakayechaguliwa ni juu ya kile misimamo ambayo atakuja.
Mm.
Ndio pale ambapo ninarudi kwamba ukiona amekuja na msimamo wa kusema wana Irani waweke silaha chini, ujue huyo kiongozi hawajamchagua watu wa Irani, ila amemchagua Trump.
Mm.
Ndio maana pale pale nitarudi kukuambia kwamba Trump alitangaza kwamba ambaye tulitegemea awe kiongozi amefariki dunia.
Mm.
Sasa sasa hivi kama kuna, kwa sababu walishasema hayo, sasa sijui kwa sababu Marekani na Trump kumekuwa na propaganda nyingi.
Mm.
Pengine aliyasema yale ili ionekane huyu kiongozi atakayeibuka ni kiongozi ambaye hajapangwa, ni kiongozi ambaye ni kweli wamemchagua watu wa Iran. Lakini sasa kitachotokea ni nini? Ukiona kiongozi ameibuka alafu akaja kuzima haya mapambano, ujue huyo kiongozi kachaguliwa na Trump, kwamba tayari ameshaandaliwa kiongozi, na sidhani kama kweli kiongozi ambaye alikuwa anamsaliti, amemsaliti Khamenei, amemsaliti mpaka amekufa, sidhani kama naye kweli alikuwemo humu humu akafa.
Mm.
Kwa hiyo nahisi ni propaganda za Trump, propaganda za Marekani, ionekane rais ambaye anakuja ni kweli Wairani wamemchagua, Wairani wamemtaka huyo. Kwa hiyo uliniuliza kwamba nini kitakuwa kipaumbele. Kipaumbele kama ni kweli amechaguliwa kutoka kwa njia sahihi wanazofanya wa Irani, atakuja na kusema kipaumbele chake kitakuwa ni vita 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 vita.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiona amekuja kusema asituweke silaha chini, tuweke majadiliano, ujue huyo ni wa Trump.
Bwana, tumeona katika baada ya tukio zima la yule kiongozi mkuu wa dini kuuawa au kushambuliwa, kuna viongozi wengi wa nchi tofauti tofauti walihuzunishwa na swala zima la kiongozi yule kushambuliwa, na miongoni mwa huyo kiongozi alikuwa ni Putin kutoka kule Urusi, na tumeona Putin ni mshirika au ni rafiki mkubwa wa Iran. Tunaambiwa Iran anapeleka mafuta kule kwa kiasi kikubwa Urusi, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Je, Putin anaweza akaja akampa backup Iran kwa jinsi ambavyo alionyesha masikitiko yake, kwa sababu alilani lile tukio baada ya Marekani kumshambulia Khamenei, kiongozi mkubwa wa dini. Je, Putin anaweza akaja akampa backup huyu Muirani rafiki yake ambaye ni swaiba wake kibiashara?
Nikwambie kitu kimoja, hakuna marafiki wanafiki.
Mm.
Nasubutu tena kusema hakuna marafiki wanafiki kama Urusi na Mchina.
Mm.
Hawa watakusapoti, watakuambia kila kitu, tutakusapoti, tutafanya nini, lakini likitokea la kutokea, wameona mtiti kwenye mtiti, Marekani yupo, huwa hawataki. Wana nguvu, sio kwamba hawana nguvu, huwa wanajivuta, wanakaa pembeni, wanakaa pembeni, wanalitizama tu picha linavyoendelea.
Mm.
Ukitaka uyaone hayo, angalia kinachoendelea leo Urusi huku na huku wapi na Ukraine.
Ukraine. Mm.
Mchina alikuwa anaonekana yupo upande wa Mrusi, lakini mpaka sasa hajatoa sapoti yoyote, wanaogopa.
Mm.
Hawa wamekuwa ni wanafiki ambao ni watu ambao wanaunguruma, yani kama ni majitu fulani yanaunguruma kwa kuongea, ila kwa vitendo F. Ila Marekani akisema naingia, kama saizi Trump akisema naenda sehemu fulani naenda, lakini hao wamebaki kuchimba mikwala, kufanya nini, hawafanyi chochote. Kwa hiyo swali lako lilikuwa kwamba Mrusi anaweza akaenda, Mrusi atabaki kuongea, kulalamika, kupiga kelele, kubwata, lakini hawezi kuingia vitani, hawezi kuingia vitani.
Bwana, ni maswala mazito. Kwa hiyo Mrusi anasema anakuwa anang'ata huku anapuliza.
Yani wale ni wanafiki tu kwamba sawa wanaweza wakawa wanakuonea huruma lakini hawataki kuingia. Ni mtu anakuambia pole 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 pole, ila twende kanisaidie tupigane, hataki, anajivuta nyuma. Ah, subiri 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 nifunge viatu, subiri nifanye hivi. Ah, mwisho wa siku hivyo basi anakupotezea. Kwa hiyo yule ni rafiki wa kufariji kwa maneno, sio kwa vitendo. Haingii vitani.
Yeye haingii vitani. Ila Marekani akisema, ndo maana kuna sehemu Marekani akisema kama hivyo anaenda anaenda kama hivyo, lakini Marekani naye pia anachagua watu. Kuna baadhi ya watu hawasaidii kwa sababu Ukraine nao wameomba msaada muda mrefu sana, wameomba msaada kwa Marekani kwamba jamani, mnatupa tu silaha, tupeni na nguvu kazi, tuleteni wanajeshi. Hakuna mwanajeshi hata mmoja aliyotoka ameenda. Kwa hiyo na yeye anaangalia. Ndio maana kuna kipindi kimoja niliwahi kusema kwamba Mwisraeli ndiye anamtumikisha Mmarekani. Yaani Mmarekani ni mbwa wa Israeli, kwamba akisema kamata anakamata, piga anapiga, fanya hivi fanya hivi. Ukiangalia wanaopata tabu ni wengi. Ukraine huko wamepata tabu, wanaomba msaada kwa Marekani, Marekani hajapeleka, anapeleka tu silaha, hajapeleka mwanajeshi hata mmoja. Na ujue kitu kimoja, labda tukihama kidogo, ni hame niguse kidogo huku Ukraine na Russia na Urusi. Urusi sio kwamba anataka kupigana vita, ila Urusi anataka kuchukua ardhi. Mbona ile vita angekuwa imemaliza muda, ile vita isingeenda miaka yote hiyo. Kwa hiyo yeye anachokifanya, ndo maana kuna yale maeneo, kuna green zone na red zone, kwamba sehemu ile ya hatari wanaopigana wanapigana, baadaye inakuwa green. Ikiwa green inakuwa ipo upande wa Urusi. Kwa hiyo Urusi anachukua kipande kidogo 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 kidogo, yaani sasa hivi tayari ameshakata kipande kikubwa sana cha nani
Cha nani, Ukraine.
Cha Ukraine. Kwa hiyo anaitaka ardhi, sio vita. Yeye anataka zaidi ya vita, anataka ardhi. Ndio maana anajipigania mdogo mdogo, yani kama kitu mkate wa kwako unakula kidogo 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 kidogo, baadaye mkate unakuta umemaliza. Kwa hiyo baadaye watajikuta Ukraine wote wapo kwa Urusi. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema kwamba Marekani Mrusi ni mtu ambaye anaongea sana lakini hatoi msaada. Mchina ni mtu ambaye anaongea hatoi msaada, kwa sababu yeye unaweza ukaona kwamba labda Mrusi ambacho anapigana Iran hakimuhusu, yaani anaona vinavyopiganiwa sio vitu vyangu, lakini anakusapoti. Kwa nini? Unapigana na nani? Unapigana na Marekani. Kwa hiyo anakusapoti sio kwa, yaani unamwambia yule jamaa amenitukana, ameniambia mimi sijui nini na nini. Mimi unavyoniambia hivi naona hilo sio tusi, ila nitakusapoti kwamba kakuonea, kwa sababu aliyekutukana wewe ni adui yangu mimi. Kwa hiyo ndio kinachofanyika kwa Mrusi kwamba anaona vitu vinavyopigania mimi siwezi kaenda, sio maslahi yangu, lakini nitakuwa namsapoti kwa maneno, kwa sababu anayepigana naye ni mbaya wangu. Kwa hiyo ndio kilichopo kule, kwamba hao wengine kuingia ni changamoto.
Bwana, ni vitu vizito kweli kweli. Ambaye upo na mimi mpaka sasa hivi, najua kuna vitu vingi umevifahamu, umeviendelea kuvijua. Kuna wengi wanajiuliza, hata mimi pia najiuliza. Nani ambaye alikuwa anamshambulia Irani ni Israel na Marekani, anamshambulia Irani, anamshambulia Irani. Lakini kwa sasa hivi tunaona Irani ni kama si ameweuka, si nini. Tumeona kwamba anapiga hadi nchi jirani. Tumeona kwamba pale Dubai ameenda amepiga pale uwanja wa ndege na nchi hizo ambazo zinamzunguka. Nini ambacho anafanya? Yaani kwa sababu gani Irani anafanya hivyo? Anazipiga zile nchi za jirani, za majirani wake. Especially ni ndugu zake, kwa sababu Dubai ni Waislamu, ni Waarabu wale. Na yeye ni Mwarabu, maana yake ni ndugu zake. Kwa nini anawapiga wale? Asipige moja kwa moja, apige Marekani moja kwa moja, au apige aelekeze bomu zake Israeli kabisa pale moja kwa moja. Anapiga hawa pembeni wale marafiki zake. Kwa nini?
Aha. Sasa kuna kitu kimoja ambacho ukiangalia Marekani, sio kwamba akiwa kule Marekani taifa la Marekani lipo Marekani tu. Hata hapa Tanzania kuna Marekani. Ndio maana nchi ya Marekani naweza nikaenda nikaipiga ubalozi pale, ubalozi wa Marekani, au pia tena kuna kambi ya jeshi, military base ya Marekani ipo Kigamboni. Sasa swali lako lilikuwa kwa nini huyu Iran anapiga Waarabu wenzie? Hawapigi Waarabu kama wa Insachi, lakini wale Waarabu wanamuhifadhi Marekani. Wanamuhifadhi kwa nini? Kuna kambi za kijeshi, kuna balozi zake. Kwa hiyo vile kuwa vile, kwa sababu wewe mimi nikikuhifadhi, nikihifadhi paka humu ndani, wewe unataka umpige yule paka, utakuja utabomoa nyumba yangu umpige paka.
Kwa hiyo sasa ile kinachofanyika pale ni anampiga Marekani. Marekani sio yani kuwa Marekani kwa mfano hii nchi yetu ya Tanzania sio kwamba nchi ni hapa tu. Hata huko Marekani kuna nchi ya Tanzania, Kenya kuna nchi ya Tanzania, wapi kuna nchi ya Tanzania. Pale kuna vitu ambavyo tumewekeza kule, labda una kiwanda cha Kitanzania kipo Kenya, labda una nini, natolea mfano, una ubalozi wa Tanzania upo Kenya. Kwa hiyo atapiga ubalozi wa kule, atapiga wapi? Ndio maana sasa Marekani ana military base kila karibu asilimia robo tatu ya dunia anayo. Hapa Tanzania ipo Kigamboni, sijui wapi, yani vitu vingi. Sasa Mwilani kupiga wale Waarabu wenzie hapigi sawa, kuna sehemu nyingine anawapiga wao kwa sababu wao wamekuwa wakimuhifadhi kwamba aone hana msaada, Marekani hawana msaada, kwao anakuwa hawapigi wenzie kwa asilimia 100, ila kuna asilimia hata moja anampiga Marekani pale.
Wengi wanajiuliza, je, katika hii vita ambayo inaendelea, katika hao wote ambao wanapigana kwenye hii vita, kuna yote ambayo ameshatumia nuclear bomb mpaka sasa hivi?
Nuclear bomb blaza mtangazaji, ni habari nyingine. Nuclear bomb kwa ufupi tu ni habari nyingine. Tukirudi nyuma katika vita ilivyokuwa inaendelea, kulikuwa na kuna miji miwili ambayo ipo Japan. Kuna Hiroshima na Nagasaki. Hiyo miji ndo miji maarufu ambayo inatolewa kama mfano. Hayo mabomu kwa kipindi hicho yalikuwa hayaitwi mabomu ya nyuklia, yalikuwa yanaitwa atomic bomb. Hiyo atomic bomb ndo kwa mara ya kwanza ilifanyiwa majaribio huko Hiroshima na Nagasaki, ambapo baada ya kupiga hayo mabomu yani kwanza wanasema lile bomu litavyolipuka, ule mwale wake lilivyolipuka huko, kwa sababu maafa makubwa na matumizi makubwa yalifanyika sehemu mbili tu, mpaka saizi amekuwa akiogopa, Hiroshima na Nagasaki, ambapo ule mwanga tu aliyeuangalia ule mwanga kama unapiga kama radi hivi, aliyeuangalia tu ule mwanga anakufa hapo hapo. Alafu ule muungurumo wake utapoingilia, aidha utaingilia kwenye pua wapi, utapasuka pasuka. Alafu litapokuja kutua chini yani ile ni karibu kilomita 20 kutoka pale lilipotua, hakutakuwa na kitu, yani hakutakuwa na kitu chochote. Hautaona nyumba, hautaona mchanga, hautaona, yani kutakuwa ni sehemu ambayo ya ajabu. Baada ya hapo, ile hewa itakayokuwepo, kutakuwa na joto. Kwanza litakuwa joto ambalo ni zaidi ya joto la jua, sio jua ukiwa hapa, jua ukiwa kule kule kwenye jua, ambapo yani litayeyusha kila ambacho unakiona, binadamu hata kuwepo, yani kila kitu kitakuwa kimeyeyusha. Hiyo ndio nini, ndo hiyo atomic bomb ambayo ilipigwa huko Hiroshima na Nagasaki, ndio madhara yake yakawa hivyo. Sasa baada ya madhara ya kuwa hayo mabomu yalikuwa na uzito wa tani 4, yani moja lilikuwa lina uzito wa tani 4. Lakini mabomu ya nyuklia sasa Kilo 4,000 kwa bomu hilo moja.
Tani 4 maana yake ni kilo 4,000, sio?
Lakini mabomu ya sasa ya moja unakuta lina tani hata milioni. Sasa kama hayo yalileta madhara hayo, je, haya ya sasa hivi yakitumika nini kinatokea? Na swali lako lilisema kwamba je, sasa hivi kuna aliyetumia yoyote bomu la nyuklia? Nitaka nikwambie jibu ni hapana. Na akitumia maana yake ulimwengu tunaupoteza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, sasa Marekani imekuwa nyuklia sasa ndo kama sehemu ya kuwapiga watu fulani, yani kwamba ukinani tu wanakuambia una nyuklia na nini, wanakuja wakupige kwa kigezo kwamba, kwa sababu hata Umoja wa Mataifa uliidhinisha kwamba hizi silaha hazitakiwi, labda wawe nazo hawa watano tu ambao kidogo wanaona wana akili kwamba mataifa mengine yakiwa yana nanizo kwamba mtu labda rais akiamka siku hiyo anamizuka, amekunywa pombe, amfanyaje, anafyatua tu kwamba watakufa, kwamba wakasema kwamba anayemiliki hivyo kwamba mtu awe mtu fulani anayejitambua. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna na sitarajii kwamba bomu litatumika kwa sasa hivi, bado haijafikia huko. Hata kama Irani ana teknolojia lakini hana silaha hiyo, hana silaha hizo, lakini sitegemei taifa lolote litatumia silaha ya nyuklia.
Najua toka mwanzo kusema cha ukweli tunazungumzia mabomu ya nuclear. Nuclear, nuclear. Hivi nuclear ni nini? Ni madini au ni nini? Yaani imekaje kaje? Tupitishe kwa juu juu jinsi ambavyo unafahamu au kama unafahamu kiundani. Unaweza ukatuambia ni nini kwani?
Aha, nyuklia ni teknolojia. Kwanza nyuklia Sio kwamba tu nyuklia ni silaha. Nyuklia tu sio silaha, ila nyuklia ni madini ambayo madini hayo yanaweza yakatengeneza silaha au pia yakatengeneza nishati ambayo nishati hiyo inaweza ikatumika kwa matumizi mbalimbali, kwa sababu ukiangalia kama hapa Tanzania sisi tunatumia hydroelectric power ambao ni teknolojia ya umeme wa maji, lakini pia kuna umeme wa nuclear ambao huo umeme ndio wenye nguvu kuliko kitu chochote. Sasa ile teknolojia pia kutumia tu nishati ya nuclear kuna madhara, kwa sababu ukiangalia duniani kote hizi nchi zingine zinamiliki nuclear, lakini dampo la yani uchafu, kwa sababu kitu chochote kinavyotengenezwa kunakuwa na ile yani kunakuwa na uchafu, labda unazalisha teknolojia, kuna uchafu ambao utapatikana kutokana na vile labda unatengeneza kitu fulani, hata unatengeneza viatu, kuna mauchafu yale yatabaki na nini, unashona nguo, kuna mavitambaa yatabaki hivyo.
Sahi.
Sasa ule uchafu dampo, kwa sababu uwezo ka nuclear ile teknolojia yake, hata kama ulikuwa unafua umeme uwezo ukaitupa tu ovyo ukafanyaje hivyo. Dampo lipo Marekani. Yaani kwa sababu dampo pia linakuwa lipo katika teknolojia hali ya juu. Dampo lipo moja tu kwamba wewe na teknolojia yako, lakini dampo uchafu unaenda katupe Marekani ambako kuna hiyo teknolojia ya dampo hilo. Sasa hii teknolojia imekuwa ni tishio. Ni tishio kwa maana ipi? Kwamba hata ile teknolojia ambayo mnatumia labda mkatumia kwa ajili ya umeme inaweza ikawageuka kwamba kwa sababu hata umeme huu hydroelectric power, umeme wa maji, kuna muda nyumba umesikia zinaungua, zinalipuka, transformer zinawaka moto, na hii ina madhara, tena ni madhara makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio dunia imekuwa ikiogopa kwamba hii teknolojia ikiwa holela, yani kila mtu akijisikia tu kwamba mi nakuwa na nuclear, nazalisha umeme, sitengenezi silaha, itakuja kuwa ni mambo mabaya. Lakini sasa ndo kitu ambacho Marekani anajifichia. Kwa hiyo kwa ambacho ninakijua na uhalisia wa kwamba teknolojia ya nuclear ndo ipo kwa design hiyo hapo.
Bana, kwa wewe ambaye unanifuatilia, najua tunaendelea kupita sehemu tofauti tofauti na tunaendelea kujifunza vitu vingi. Kuna wengi wanasema au wana kutokana pia na speech ambayo alizungumza rais wa Marekani, namzungumzia Donald Trump. Alisema kwamba viongozi wa Irani ni magaidi, si ndio hivyo?
Aha, ndio.
Na kwamba Marekani inawasaidia wananchi wa Irani waipate nchi yao, si ndio alisema hivyo?
Sawa. Ya, sawa.
Kwa nini kwa sasa hivi baada ya kufa yule kiongozi mkubwa wa yule Khamenei, yule kiongozi wa dini mwenye maamuzi ya mwisho, kwa nini Marekani inahusishwa kwa kiasi kikubwa kwa kama inataka kumweka mtu wake pale
Aha, inataka kumweka mtu wake ni kwa sababu kama ulivyosema wewe, walisema kwamba kule labda kuna ugaidi, kuna ukiukaji wa haki za binadamu, waandamanaji wanauliwa. Ni kwa nini wanataka waweke mtu wao? Kwa sababu wanaona vitu ambavyo wanavitaka wao havitimizwi. Yaani kwamba vitu Marekani akitaka kitu fulani, kwa sababu kule kumekuwa na msimamo, kuna msimamo vimekuwa havitimizwi. Kwa hiyo kama havitimizwi tufanyaje? Tufanye tujaribu tumweke mtu wetu ambaye atatawala kwa kivuli cha kwamba yeye ni Muirani, anafata misingi ya Kiirani, lakini kumbe yeye ni anafata misingi ya Marekani na sio Trump, kwa sababu hata watu wanamchukia Trump. Trump yule anakamilisha dola na serikali ya Marekani inasemaje. Kwa hiyo serikali inamtuma hivi na hivi na hivi, ndicho anachokikuwa anakifanya. Kwa hiyo hata hivyo serikali ya Marekani inajaribu kutaka kuweka serikali nyingine pale Iran.
ambayo ina manufaa kwa upande wake?
Yani anataka anufaike kupitia ile serikali, atachoiambia wafanye hivi watafanya.
Bwana, vitu ni vizito kwelikweli na mambo of course ni mengi sana. Nini ambacho unaweza ukamalizia kwa ambaye anayetutazama muda huu hapa, una nini labda cha kumwambia kwa yule hasa ambaye anashabikia hii vita, na labda unaweza kuongezea mengine kidogo hapa?
Ambacho ninaweza nikamwambia mtu mtazamaji wangu ambaye ananitazama kupitia chaneli yako ni kwamba hii vita ni vita ambayo inapigana kwa jicho la dini, lakini kwa jicho la dini la maana ya kwamba Waislamu ndio wanapigwa Iran, lakini hata wewe Mkristo usishabikie ukaona ukadhani wale ni Waislamu ambao wanapigwa kule, lakini anayewapiga sio Mkristo. Kwa hiyo ambacho cha kufanya ni kwamba kwa sababu atavopigwa Irani atakuja kwako Israeli atakuja kwako wewe Mkristo, kwa sababu Israeli hawapendi Wakristo, hawapendi Waislamu. Itoshe kusema kwamba Israeli Sio taifa la kutegemea Afrika kwamba labda lina urafiki na mtu yoyote.
Umesema hivyo kwamba Israeli sio taifa la kutegemewa. Nimekumbuka kwenye misali ya Biblia kwamba taifa la sijui atakayelaani taifa la Israeli naye atalaaniwa, atakayelibariki naye atabarikiwa. Kwa hiyo haitakiwi kuombewa.
Wale ni wauaji tu, kwa sababu wao ndo kama wanasema atakayelilaani hao si ndo waliomuua Yesu. Kwa hiyo hao si ndo walio, yani mpaka sasa Waisraeli sasa hivi ukitaka uelewe hayo, kama wewe unasoma Biblia, unasoma Qur'ani, kwa sababu kwenye Qur'ani utasoma Nabii Isa, sipo sana huko, lakini kwenye Biblia ambako nakujua na ndoko niliko utasoma Yesu. Hao wao Waisraeli hawamjui Yesu, hawamjui Nabii Isa. Kwa hiyo sasa utasemaje wewe taifa liombewe? Liombewe taifa gani ambalo limemkataa huyo ambaye wewe unamuomba aja wenyewe wamemkataa? Kwa hiyo Israeli ni taifa la ovyo kama ilivyo mambo mengine, na linatakiwa kulaanika, lilaanike kabisa.
Mchambuzi wangu anasema kwamba taifa la Israeli linatakiwa lilaanike kweli kweli na sio la kuliombea. Bwana, amini kushukuru wewe ambaye ulikuwa na mimi toka mwanzo tumeanza kuzungumza mpaka sasa hivi umekuwa na mimi ukinifuatilia na ukitamani kuendelea kujua vitu vingi. Kama una maswali unaweza ukaniachia hapo sehemu ya comment section, na kama pia unataka kujifunza zaidi, manake na maisha maswali, tuachia sehemu ya comment section. Next time tutakapokutana naye mchambuzi wangu utamuuliza maswali haya ambayo umeniuliza hapa wewe ambaye unanisikiliza na ambaye unanitazama. Nikuache kwa sasa, bye bye and see you until the next time.